Walisema kwamba kila mwamba ngoma huvuta upande wake, na utapata kwamba ili ngoma ilie vizuri wakati itakuwa inapigwa, wakati wa kutengeneza, lazima kila anayeshiriki ama washiriki katika kuitengeneza, kila mtu ama kila mmoja avute ngozi vizuri katika upande wake. Msikilizaji, kila wakati tia juhudi katika kutetea haki zako. Hivi leo tunalo swali hapa ambalo tutakuwa tunalijibu, swali la tumbo lisiloshiba, na tunalo dondoo hapa. Kama hujajisajili, kama hujasubscribe, chukua nafasi hii uweze kubonyeza subscribe, bonyeza alama ya kengele, bonyeza alama ya like, na tutashukuru sana. Kwa wale ambao wamejisajili, tunachukua fursa hii kuwashukuru, kutoa shukurani za dhati. Ni kwa ajili yenu chaneli hii inaendelea kuwafikia wengi. Hivi leo tutakuuliza tu jambo moja, bonyeza like. Bonyeza like kwa video hii ama somo hili. Turudi katika swali la leo. Swali la leo linatoka katika Tumbo Lisiloshiba, ile hadithi Tulipokutana Tena. Na dondoo inasoma, halikuwa jambo la kawaida, maana maji yalikuwa hayapatikani karibu pale kijijini petu. Sharti mtu aende masafa marefu kuyatafuta. Na sabuni ilikuwa kitu cha anasa kwa familia yetu. Wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kununua sabuni, labda mara moja siku za sikukuu. Eleza muktadha wa dondoo hili. Eleza majukumu mawili ya takriri katika dondoo hili. Swali la tatu, kwa kurejelea hadithi Tulipokutana Tena, jadili jinsi haki za watoto zilivyokiukwa. Kwa kurejelea hadithi Tulipokutana Tena, jadili haki za watoto zilivyokiukwa, upate alama 6. Alafu swali linalofuata, jadili changamoto zinazoikumba asasi ya ndoa ukirejelea hadithi zifuatazo. Hadithi ya kwanza, masharti ya kisasa, alafu ndoa ama ndoto ya mashaka. Kwa hivyo haya ndiyo maswali tutakuwa tunayajibu hapa, na iwapo kuna swali ambalo unaona ni rahisi sana kwako, tutolee kauli angalau moja kwa comment, tuandikie hapo chini na tutashukuru sana. Pia wale ambao wanasoma Kiswahili hapa watapata hiyo kauli yako na watashukuru sana. Turudi katika kujibu swali la kwanza. Ulikuwa unaambiwa ueleze muktadha wa dondoo hili, na utapata kwamba yale yalikuwa ni maneno ya Bogoa. Alikuwa anamwambia msimulizi, msimulizi alikuwa anaitwa Sebu na Kazu. Alafu tunaelezwa kwamba walikuwa katika klabu Pogopogo. Kwa hivyo kama tulivyosema, wakati ambapo umeletewa swali la muktadha, unaangalia, unaeleza ni nani kasema yale maneno, alikuwa anaambia nani, walikuwa wapi, na ni nini kilichotendeka baada ya yale maneno ama ule muktadha. Tulikuwa tunaeleza muktadha, tukasema ni maneno ya Bogoa, tukasema anamwambia msimulizi ambaye ni Sebu na Kazu wako katika klabu Pogopogo. Alafu tunasema kwamba Bogoa na msimulizi wanakutana baada ya miaka 41 baada ya kutoroka. Kumbuka huyu ambaye ni Bogoa alitoroka kule alikuwa anaishi karibu na kwa kina Sebu. Na utapata kwamba kule kwa kina Sebu Bogoa hakukuwa kwao, alikuwa amepelekwa kule na wazazi wake Kwa Bi Sinai, kwa kina Bi Sinai, na kule ndiko alikuwa anafanya kazi za utumwa. Na utapata kwamba huyu Bogoa alikuwa anateswa sana na huyu Bi Sinai hadi ikafika wakati yule ambaye ni Bogoa akaamua kutoroka kule. Na utapata kwamba wakati ambapo Sebu na Kazu wanazungumza kuhusiana na uchawi na ushirikina, ndio wakati waliweza kumtaja Bogoa. Alafu Sebu akasema kwamba yule jamaa alitoroka kwao kitambo. Ikawa kwamba Kazu anamjua huyo Bogoa anayezungumziwa na Sebu. Na tutapata kwamba kauli inayofuata, Bogoa na msimulizi walikutana baada ya miaka 41 baada ya kutoroka kwa sababu ya kuwa mtumwa wa nyumbani kwa Bi Sinai. Kama nilivyokueleza hapo, nafikiri umesoma ile hadithi na unaielewa vizuri. Unaambiwa katika swali la pili, eleza majukumu mawili ya takriri. Eleza majukumu mawili ya takriri. Takriri katika ule muktadha inatumika kuonyesha hali ya umaskini, kwani tunaambiwa hata sabuni hawangeweza kununua. Inatumika kuonyesha hali ya umaskini. Inatumika kuendeleza maudhui ya umaskini pia. Kwa hivyo takriri imetumika kuonyesha ama kuendeleza maudhui ya umaskini. Kauli ya tatu inatumika kusisitiza wazo. Kwa mfano tumepewa mfano pale ambapo wazo linasisitizwa kwamba kutokuwa na uwezo wa kununua sabuni isipokuwa siku ya sikukuu. Hali ile inaonyesha kusisitiza wazo. Kauli ya tatu inatumika kuendeleza tamathali nyingine za semi, mfano chuku. Na tukaambiwa kwamba kudhamini sabuni sana na hata kutokuwa na uwezo wa kununua sabuni. Ile ni mbinu ya kutia chuku. Sabuni ni kitu ambacho hakina gharama kubwa. Sabuni ni kitu ambacho hakina gharama kubwa, na wakati ambapo mwandishi anasema ama msimulizi anasema kwamba hawakuwa na uwezo wa kununua na kwamba ilikuwa inanunuliwa tu siku za sikukuu, ile ni chuku. Manake sabuni, kipande cha sabuni huwa sio gharama, huwa sio bei ghali, ni rahisi sana. Na hapa ambapo wanasema kwamba walikuwa wanadhamini sana kwamba kile kitu tu ambacho Bogoa anaweza akasema ni sabuni. Inaonyesha kwamba alikuwa anadhamini sana kuliko kitu kingine. Hali hii inaonyesha kwamba kuna kutia chuku. Kuna kutia chuku. Tunaendelea kujibu maswali yale ambayo tulikusomea hapo awali. Tunaendelea kujibu maswali. Na kama kuna kauli ambayo unaona tumeacha, tuandikie kwa comment. Tuandikie hapo chini na tutashukuru sana. Tuangalie swali la pili, ueleze jinsi ulikuwa unaambiwa eleza jinsi haki za watoto zimekiukwa ama zinavyokiukwa kwa kurejelea ile hadithi. Ueleze jinsi haki za watoto zimekiukwa. Unaweza ukarejelea kitabu chote Tumbo Lisiloshiba kututajia jinsi ambavyo haki za watoto zimekiukwa. Manake tunaona kama swali hili unaweza ukalipata mtihani wa mwaka huu.
Tunatoa mifano yetu hapa. Kuna mfano wa kwanza, kutengwa na familia, na utapata kwamba Bogoa alikuwa na umri mdogo wa miaka 5 na hakutaka kutengwa na baba na mama na ndugu zake. Utapata kwamba alikuwa na umri mdogo sana lakini alitengwa. Ile ni hali ya kukiuka haki za watoto. Tumefika katikati ya somo hili na tunakuuliza mtazamaji, kama hujajisajili, chukua fursa hii ujisajili. Chukua sekunde chache ujisajili, bonyeza alama ya like, alama ya kengele na alama ya subscribe. Tunatoka kidogo kupata glasi ya maji, tunarudi sasa hivi kuendelea kujibu maswali. Karibu katika awamu ya pili mtazamaji, tunaamini kwamba umejisajili. Kumbuka tunaangalia jinsi haki za watoto zilivyokiukwa katika hadithi ile ya Tulipokutana Tena. Na tumesema kwamba kutengwa na familia, watoto wanatengwa na familia, kwamba Bogoa alikuwa na umri mdogo na alikuwa na miaka 5, na utapata kwamba hakutaka kutengwa na baba, mama, ndugu, kaka na dada zake. Hayo utapata ukurasa wa 114. Kauli ya pili inayoonyesha watoto kunyimwa haki ama kukiuka haki za watoto, kuamrishwa kufanya vitu bila hiari yao, kama vile Bogoa alikuwa anaamrishwa, kama wazazi wake walimwamrisha. Pia Bi Sinai ambaye alikuwa ni mwajiri wake ama alikuwa ni msimamizi wake, alikuwa anamwamrisha kufanya vitu hata asiende kucheza na watoto wengine. Kauli ya tatu, Bogoa alitwishwa mambo yote ya nyumbani akiwa na umri mdogo. Alikuwa anafanya kila kitu pale kwa Bi Sinai. Kwa hivyo ile ni kumpatia mizigo yote pale nyumbani. Kauli inayofuata, watoto maskini hawapaswi kusoma shuleni. Hivyo ndivyo alikuwa anateswa yule Bogoa, hakuruhusiwa kusoma. Kauli inayofuata, Bogoa hakuwa na uhuru wa kucheza na watoto wa Bi Sinai. Kumbuka Bi Sinai alikuwa anamtesa, hakutaka hata acheze na watoto wake. Kutishiwa maisha. Bi Sinai alimtisha Bogoa kuwa angemkata ulimi kama angesema chochote kuhusu maisha yake ya ndani. Kwa hivyo utapata yule Bi Sinai alikuwa anamtishia, na kwa sababu huyu ni kijana mdogo mwenye umri wa miaka 5, utapata kwamba alikuwa ananyamaza kwa sababu anaogopa kukatwa ulimi. Hapa utapata ni ukiukaji wa haki za watoto wa hali ya juu sana. Kauli inayofuata, kuadhibiwa kwa kuchomwa. Bi Sinai alimchoma viganja Bogoa kwa kosa la kuchoma mandizi. Unaona huyu bibi alikuwa na unyama. Anamchoma, kuadhibiwa kwa kuchomwa. Utapata kwamba Bi Sinai alimchoma viganja Bogoa kwa kosa la kuchoma mandizi. Alafu kuna kauli inayofuata, kutoambiwa ukweli. Bogoa anawalaumu wazazi wake kwa kumdanganya. Utapata kwamba wale wazazi wake walimuuza kule kwa Bi Sinai na hawakumwambia ukweli. Hawakumwambia ukweli. Na utapata kwamba huyu Bogoa ana uchungu mwingi kuhusiana na familia yake, hasa ukizingatia kwamba alifika kule kwa Bi Sinai akaanza kuteswa. Na kwa sababu Bi Sinai hakuwa na huruma. Na utapata kwamba haya mambo ambayo unaona katika hiki kitabu yanatendeka katika maisha ya sasa. Utapata kuna watu wengi ambao wanakiuka haki za watoto. Twende katika swali linalofuata. Ulikuwa unaambiwa jadili changamoto zinazokumba asasi ya ndoa ukirejelea hadithi zifuatazo. Umepewa hadithi ya masharti ya kisasa na ukapewa hadithi ndoto ya Mashaka. Yule ambaye alikuletea hili swali alilenga hadithi zile utatumia. Wakati mwingine wanalenga hadithi, unaambiwa kwa kurejelea hadithi zozote tatu ama nne ama tano ujadili labda asasi ya ndoa. Lakini sasa wamekupatia hadithi. Changamoto katika ndoa, katika masharti ya kisasa utapata kuna masharti katika ndoa. Utapata kwamba yule ambaye ni dadi alipewa masharti ya ndoa na yule alikuwa mpenzi wake. Alikuwa amempatia masharti mengi, akamwambia kwamba watafanya kazi kwa zamu kama kupika, kuchuna nazi, kuosha, kupika. Kila kitu walikuwa wafanye kwa zamu. Na kwa sababu naye dadi alikuwa anampenda Kidawa, utapata kwamba alikubali yale masharti bila kujua kwamba haya mambo yatakuja kumletea shida. Kulikuwa pia na ukosefu wa uaminifu katika ile ndoa. Utapata kwamba dadi hakuwa anamwamini yule mpenzi wake Kidawa, kwa sababu utapata kwamba alikuwa anashuku kwamba wakati ambapo anaenda kuuza ama wakati ambapo anaenda shuleni katika ile kazi ya umetroni, utapata kwamba dadi alikuwa anashuku kwamba huyu msichana ama Kidawa alikuwa na uhusiano wa kimapenzi wa wanaume wengine. Ndio maana utapata kwamba ile ndoa ilikuwa na matatizo, ukosefu wa uaminifu. Hata sasa watu hawaaminiani sana katika ndoa. Utapata kwamba wengine wanashuku. Pia kuna masharti ya kisasa katika ndoa, watu wanapeana masharti kama yale masharti ambayo Kidawa alimpa dadi. Namwambia utafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Dadi akakubali bila kujua kwamba mambo yale yatakuwa na madhara yake. Kuna tatizo lingine ama changamoto ingine, uhuru. Utapata kwamba Kidawa alikuwa ameomba uhuru wake, kwamba awe anavaa vile anataka, kuongea na watu wale anataka. Alikuwa anaomba, alikuwa amempa sharti yule ni dadi. Alikuwa amempatia masharti katika ndoa. Kwa hivyo yule msichana ama yule bibi alikuwa na uhuru, labda tukasema wa kupita kiasi, kwa sababu alijua kile alikuwa anataka na alikuwa anakitaka kutoka kwa dadi. Kuna taasubi ya kiume ama utamaduni. Hapa ni pale ambapo dadi ama wanajamii katika ile jamii ya kina dadi wanaamini kwamba kuna kazi za mwanamke na kuna kazi za wanaume, na utapata kwamba dadi alikuwa anachekwa kwa kumsaidia yule ambaye ni Kidawa. Kuna wivu. Dadi alikuwa anamuonea wivu bibi yake, vile alikuwa anajipondoa na kujirembesha. Alikuwa anamuonea wivu, kuona kwamba anaenda kuongea na wanaume wengine. Kuna utabaka, kuna ukengeushi. Katika ndoto ya Mashaka kulikuwa na ile ndoa ilikuwa ni ya lazima. Pale ambapo huyu Mashaka alilazimishwa kumuoa Waridi Kwa lazima. Yule mzee Rubea alimlazimisha kumuoa binti yake. Utabaka ni pale ambapo yule Waridi alikuwa anatoka katika tabaka la matajiri, naye huyu ambaye ni Mashaka alikuwa anatoka kwa familia maskini. Kuna hali ya umaskini wakati ambapo Mashaka alimuoa Waridi, waliingia katika umaskini. Manake kutoka mwanzo huyu ambaye ni Mashaka alikuwa ametoka katika umaskini. Wazazi wake walifariki wakati ambapo alizaliwa, na kwa hivyo alikuwa na umaskini sana. Hata wakati ambapo walifunga ndoa, ile ndoa inasemekana ilikuwa ya mkeka, kumaanisha kwamba ilifanyika ovyo, haikuwa na mambo muhimu yale yalitendeka pale. Kumbuka huyu mzee Rubea aliwapata huyu Mashaka na Waridi wakizungumza, akamlazimisha kufunga ndoa. Na utapata kwamba huyu mzee mwishowe alihamia kule Yemeni. Huyu jamaa Mashaka na bibi yake Waridi wakabaki na umaskini. Kumbuka hii ilikuwa ndoto yake, ilikuwa ndoto yake Mashaka. Tumefika mwisho wa somo hili, na kama hujajisajili chukua fursa hii ujisajili. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.